E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha moja hapa ya Zuchu. Naona bwana imewekewa na wimbo wa Lava Lava kabisa. Wanamuita wanasema tuna kikao. Unyanyua megoro Joe. Haya bwana, Zuchu katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, kapendeza Maeneo ya Mlimani City hapa. Naona bwana Zuchu jana ilikuwa ameenda by the way kufanya interview pale kwenye kipindi cha The Switch. So huu ndio ulikuwa muonekano wake, na kuna picha hapo moja amazing imeweza kupostiwa, na hapa watu wakaja wakasema kwamba jamani, mmeona kama nilivyoona mimi? Mmeona kama nilivyoona mimi? Huyu akaja akasema gonga like hapa, Team Zuchu tujuane. Huyu akaja akasema du, usanii jukwani ndugu. Wewe ni Muislamu my dear. Ukiwa kwenye maishemishe nyingine za kawaida jistiri. Aibu hii naona walai. Najua ni uhuru wako but kuna Mungu kesho. Anasema vaa vizuri. Anasema bado wewe ni mdogo tu. You have a long way to go my dear. Huyu akaja akasema kwamba Mungu amepumzika wewe. Kwamba Mungu amepumzika wewe unamsaidia kazi eti. Yakaja akasema astaghfirullah, muogope Allah. Huyu akaja akasema kwamba mjinga mmoja wewe. Huyu akaja akasema kwamba angejua hizo nguo wala hazimpendezi kabisa, anajinanga tu, huo mwili wake unaendana na hizo, hauendani na hizo nguo. Anasema kwamba vikalio vyake kama ndimu, mtoto wa Dija Kopa, kwamba unamdhalilisha mama bwana. Huyu akaja akasema kwamba kijitu chenyewe hakivutii lakini kinapenda kweli kweli kuacha mwili wake wazi hadharani. Yakaja akasema kwamba du, yakaja akasema hilo nalo neno aise, umenikumbusha mbali. Yakaja akasema kwamba unazingua bwana madoa, anazingua bwana madoa kila mahali. Anasema kwamba alafu anaacha mwili wake wazi. Huyu mwingine pia akaja akasema yani kama Shumileta vile. Yakaja akasema kwamba kama Shumileta yupo hivyo, kwamba kuna Shumileta kweli yupo hivyo wa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba she look like, kwamba she looks like Angela wa Konde Gang. Kwa sababu kwamba sema Zuchu hapo kati kabarikiwa ise utu na utulivu. Mungu ampe nini sasa tena? Huyu akaja akasema kwamba ndio maana Simba hatoki hapo. Kwa sababu kwamba this one is a wannabe. Anasema kwamba please give us her real photo. Anasema kwamba ili tujue rangi yake halisi ya ngozi. Anasema kwamba ni full black, nina madoadoa kila mahali. Huyu akaja akasema kwamba mimi niliona kule kwa kuzoom I say. Anasema kwamba tukakuta na nongo nongo nyeusi kweli kweli katikati ya mikono, alafu mwili wake wote unajishiwishi, sijui alichokiandika ni nini. Huyu akaja akasema siku Chibu aitishe press conference aseme aliona nini aisee ambacho sisi hatukioni. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwa hali hii wanaume lazima tuishiwe nguvu za kiume kozi. Unakutana na mwanamke amevaa hivi alivyovaa huyu, kama wewe ni mwanaume umekamilika vizuri na uko lijali, lazima usimamishe hivyo usababishe misuli kuuma kwa muda. Baada ya hapo uishiwe nguvu. Anasema kwamba misuli ilegee, mara unakutana tena na mpenzi wako ndo kamoja chali kozi. Anasema kwamba ni kwa ajili ya kusimamisha mara kwa mara barabarani, madukani, kwenye madaradara kwa upuuzi kama huo. Anasema kwamba halafu siku ukienda kamoja wanaanza kukutangaza yule hamna kitu. Anasema kwamba pasipo kujua kuwa wao ndo chanzo kwa mavazi yao ya hovyo. Anasema kwamba mjirekebishe jamani, wengine ni wazuri jamani, utabaki tu kuwa mzuri hivyo hivyo, hata uvae gunia uzuri wako utabaki kuwa pale pale. So huyu hapa ameweza kutolea maelezo hayo kwamba bwana wanaume asivyo wanakuwa wanaishiwa nguvu za kiume kwa sababu misuli zinakuwa zinafanya kazi mara kwa mara. Kwa sababu kwamba wewe mtoto wa Kiislamu unavaa kijinga kiasi hicho, anasema kwamba ni mpaka uchi wako unaonekana. Huyu akaja akasema kwamba msemeni, lakini kipaji chake mwachieni. Mimi nampenda sana Zuchu. Huyu akaja akasema yuko kidimbwi au? Huyu akaja akasema student. Kwa sababu kwamba utamu upo kumbe. Kwa sababu kwamba hamna kitu hapo. Anajiona yupo Ulaya ama?
Kwa sababu kwamba naona ama kwamba naona sasa ameanza kumuiga Sarafina. Huyu akaja akasema ila sijui kwa nini wasichana wanapenda sana hizi nguo. Hapo naona kipochi manyoya kimejaa. Huyu akaja akasema kwamba na hesabu wanaozumu. Kwa sababu kwamba alafu nilijua Angela wa Konde Gang. Huyu akaja akasema kwamba oh, unasemaje? Yaani nyie mnajua Zuchu ana jinsia vile alivyo. Kwamba yani nyie mnajua Zuchu ana jinsi vile alivyo, sio maana gani? Kwa sababu kwamba haka nako ese kanatuonesha nini sasa hicho jamani, hata bila kukaomba. Yakaja akasema kwamba usizumu sana utaharibu. Yakaja akasema kwamba hizo taiti tunazijua, tunatunisha jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sema kimevimba, kwa sababu kwamba mimi nimeona tofauti. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba alijiimbia Whozu, kumbe siku hizi wachawi sio wazee. Akaja akasema gari ya kilomita 170 milioni. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hii ni gari ya kilomita 100 au ni gari ya milioni 170. Okay, kwa sababu kwamba kanajiuza nini? Mbona sikaelewi? Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba Zuchu kani block jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kiboga kimetuna. Huyu akaja akasema nimelala jana, nikiamka nitawaita. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimeona kiubao sijaona mtunisho. Huyu akaja akasema kwamba nimeona kwa sababu kwamba kapendeza sana, ila sasa huko hicho kibegi hapana ise, labda kama niwe mshamba hapo angebeba pochi fulani hivi kadogo kadogo, ka brand fulani hivi amazing. Anasema kwamba Kachenli ama LV. Anasema kwamba we angenoga hatari. Akaja akasema kwamba amependeza, lakini akaja akasema haka nako kanakuaga kanavaga, kwamba kangekuaga kanavaa vizuri, kangekuwa kanapendeza zaidi.